Jambo la muhimu. Haya basi malizia.
Tunapata shida sana. Kaka zetu, baba zetu, babu zetu wanasumbua sana.
Wanawasumbua yani?
Yaani sasa hivi kwa mimi siwezi kutaja ni mtu gani au ni ofisi gani, lakini nimeenda ofisi nyingi nyingi kuomba field. Yaani unakutana na vikwazo ambavyo yani hata ukimwangalia mtu anayekuomba hicho kitu ni babu yako kabisa, yaani unashindwa hata mtu ufanyeje. Alafu sasa hivi imekuwa sio kwa wasichana tu, hata kwa wavulana pia imekuwa hivyo. Yaani unakuta mtu mheshimiwa, yaani mimi ni level ya kumuita babu kabisa, anamzaa my own dad, anakuambia mpaka tufanye kitu fulani ndio uweze kupata nafasi fulani. Tunateseka sana. Sasa mimi nilikuwa nina shida ya kuuliza, mtu akifanya hivyo unaweza kumshtaki wapi? Sababu imekuwa kero sana. Yaani hicho kitu mimi kinanikwaza binafsi.
Ya mwenzetu binti amezungumza jambo kubwa sana. Chuo hiki kina matron, kina mlezi wa wanafunzi, eh? Aha. Haya mama, hii ameeleza tu kwa ujumla, yaani hivyo vitu vinaweza kawa ndani ya chuo au nje ya chuo, na inawezekana pengine hawezi kutaja sana hapa, na anachokiuliza nifanye kitu gani. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza kufanya, vitu vingi sana, lakini pia mtu wa kumwambia awe ni right person, sawa sawa, awe ni mtu sahihi. Sasa mimi nikuombe wewe, utakaa na yule dada uzungumza naye, alafu nipe feedback, sawa sawa, nipe feedback, atakueleza tu yeye in person, sawa sawa. Hiki ambacho nakizungumza ndio yale mkuu wa chuo, mambo ya maadili tumejikengeusha wapi? Umeelewa? Kuna mahali tumepotezana kabisa. Kwa hiyo hili lipo ndani ya chuo au nje ya chuo, na ndio maana mkuu wa chuo unalea vitu vingi. Unapokuwa chuoni hapa, mnalea watoto, mnalea watu wazima, mnalea akili mbovu, mnalea akili nzuri, mnalea vichaa, yani wako humu ndani wote, mnalea vitu vingi sana. Lakini unaweza kuona kabisa kwamba amezungumza in such a way kwamba it's touching. Sasa mtu anakuja tu kwenye field, na mimi kwa kweli nikisikia hata kwa watu ambao kwenye field, hata kwenye ofisi yangu tu, yaani ikiripotiwa huyo mtu bila kujali nitamtimua kazi, kwa sababu tunafahamu vikwazo hivyo vikwazo, na sisi tumezaa mtoto wa kike, mzaliwa watoto wa kiume. Kwa mwisho wa siku unakuta mtu hataki kwenda field. Mimi na mwanafunzi mmoja alienda kidato cha 5, akawa anatongozwa na walimu kila kona, kaacha kabisa shule. Babake kamuuliza, nitakutandika viboko, na akasema siendi kabisa. Kaacha shule. Sasa hivi alishakosa elimu, amekuwa tu kama mtu wa biashara, lakini msingi wake wa kukosa shule alichukia shule. Sababu akasema this is not the way. Sasa wanaweza kuwa watu wangapi ambao hawasemi, wanaugulia? Na dada anasema pale kwamba mtu mwingine anakuwa babu, lakini kuna vibinti vidogo vinataka navyo kuolewa na wababu. Kwa hiyo tunachanganyana kabisa. Yaani tunachanganyana kweli kweli. Mtu ana miaka 65, binti aliyemoa miaka 21. Kwa hiyo tungekuwa na msimamo wa pamoja, huyu wa 21 naye angekataa. Umeelewa mpaka hapo? Kwa dunia yetu na maadili nayo ndipo inapokwenda huko. Mtu kina miaka 65 kinataka kuoa mtu wa miaka Na huko napo wanaume nao, mwanaume kana miaka 22 nacho kinataka kioe mwanamke wa miaka 55. So tunachanganyana hapa katikati. Na kama ambavyo dada pia umesema kwamba unakwenda pia field unakuta mtu kibabu kabisa kinakusumbua kinafanya hivi, weke attract tu, angalia message zake, atakutumia baadaye. Mama yuko hapa, mama yeye, kuna message hapa siwezi kufuta, imetoka kwa huyu imekuja kwa huyu, then mimi nakwenda kwenye taasisi hiyo, nakwenda kikao cha kuzungumza na watumishi, tunacheka. Baada ya hapo nasoma message moja kwenda nyingine. Umeelewa mpaka hapo? Na hawatakufanya kitu chochote. Ndio ujasiri wa kuweza pia kukomesha vitu ambavyo ni nje kabisa na mustakabali mpana wa taifa letu. Na wewe ni mwanamke, na nyinyi mmeona taifa letu leo limekwisha pata kiongozi mwanamke rais. Hii inamaanisha kwamba tusipofanya pia investment kwa jinsia nyingine hii ya mwanamke ambayo kwa miaka mingi tulikuwa kama tunaitupa pembeni, kumbe tunaliua kabisa taifa, kwa sababu lina nafasi kubwa ya viongozi hao kuweza kuja kuwa viongozi wakubwa na kufanya maamuzi katika taifa letu. Kwa mambo ya ovyo haya, nafikiri mkuu wa chuo, this is a message ya kuzungumza pia na wakuu wa vyuo hapa, ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri zaidi.